Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 19, Zaburi 17. Wakati wa kusongwa humwita nani? Wazo kuu. Mungu huitikia na kusaidia wenye haki. Yeye hupambana na wenye dhambi. Mstari wa kutafakari. Sikia, e Bwana, kusihi kwangu kwa haki. Sikiliza kilio changu. Tega sikio kwa ombi langu. Halitoki kwenye midomo ya udanganyifu. Zaburi 17:1. Katika kitabu cha Zaburi 17 mstari wa kwanza hadi 15 unasema hivi: Sikia, e Bwana, kusihi kwangu kwa haki, sikiliza kilio changu. Tega sikio kwa ombi langu, halitoki kwenye midomo ya udanganyifu. Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yaone yale yaliyo haki. Ingawa unauchunguza moyo wangu na kunikagua usiku, ingawa umenijaribu, hutaona chochote. Nimeamua kwamba kinywa changu hakitatenda dhambi. Kuhusu matendo ya wanadamu, kwa neno la midomo yako, nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Hatua zangu zimeshikamana na njia zako, nyayo zangu hazikuteleza. Ee Mungu, ninakuita kwa kuwa utanijibu. Nitegee sikio lako na usikie ombi langu. Uonyeshe ajabu ya upendo wako mkuu, wewe uokoae kwa mkono wako wa kiume. Nilinde kama mboni ya jicho lako, unifiche chini ya kivuli cha mabawa zako. Kutokana na waovu wanaonishambulia, kutokana na adui wauaji wanaonizunguka. Huifunga mioyo yao iliyo migumu, vinywa vyao hunena kwa majivuno. Wamenifuatia nyayo zangu, sasa wamenizingira, wakiwa macho waniangushe chini. Wamefanana na simba mwenye njaa awindaye, kama simba mkubwa anyemeleaye mafichoni. Inuka, e Bwana, pambana nao, uwaangushe. Niokoe kutokana na waovu kwa upanga wako. E Bwana, mkono wako uniokoe na watu wa jinsi hii, kutokana na watu wa ulimwengu huu ambao fungu lao liko katika maisha haya. Na wapate adhabu ya kuwatosha watoto wao, na wapate zaidi ya hayo, hukumu na iendelee kwa watoto wa watoto wao. Na mimi katika haki nitauona uso wako, niamkapo nitaridhika kwa kuona sura yako. Karibu mpendwa, nataka kukusimulia hadithi leo. Asili yake ni habari ya kweli, ila sehemu kubwa inatoka katika fikra zangu tu. Ni hadithi ya mama mmoja Mtanzania. Mama Bernard alikuwa na ugonjwa mkali mpaka alikata tamaa. Yeye alifanya sana maombi kanisani kwake ili apate nafuu, lakini ingawa aliomba kwa bidii hakupata uponyaji kwa Mungu na aliwacha kusali mara kwa mara. Katika moyo wake alianza kukataa kumtegemea Mungu na hofu iliingia humo badala ya amani. Alisikia madaktari waliosema atakufa na ugonjwa huo. Kwa hiyo aliamua aende kuona watumishi wa kanisa kadhaa.
Wanaodai wanaweza kuwaponya watu. Alienda kwa tumaini kubwa, akatoa hela kwa yule aliyemwombea na kumwahidi ataponywa. Mama Bernard akaondoka kule kwa tumaini, lakini baada ya wiki moja aliugua zaidi. Halafu marafiki zake walimshauri aende kumwona shehe mmoja maarufu aliyedai kuponya watu. Mama Bernard alikubali. Alienda kwa yule shehe, akatoa fedha, akaombewa, halafu akatoka kwake. Lakini baada ya muda mfupi akaona alizidiwa zaidi. Mama Bernard akahofu sana na kukata tamaa kabisa. Hivi karibuni mama yake akampigia simu kutoka nyumbani. Aliposikia Mama Bernard alizidiwa sana, akamshawishi arudi nyumbani kwa kuwa kuna mtu ambaye hujulikana kwa uwezo wake wa kuponya watu. Mama Bernard alijua huyo mtu alikuwa mganga mkubwa wa kijiji chake. Lakini kwa kuwa Mungu hakujibu ombi lake na kwa kuwa alianza kuugua zaidi, hatimaye Mama Bernard aliamua kurudi nyumbani kumuona mganga yule. Mwisho wa habari hii ni kwamba Mama Bernard akafa. Wapendwa wangu, fikiria huyu mama alifanya nini? Alimwacha Mungu wake. Sijui kama alikuwa mwamini katika Yesu au kama yeye alikuwa Mkristo kwa jina tu, lakini Mungu hakumjibu. Siwezi kujua hali ya moyo wake, lakini Mungu hujibu watu wa namna gani? Turudie maandishi ya leo ya Zaburi 17. Mara nyingi Mfalme Daudi alipambana na majaribu katika maisha. Yeye alisongwa na adui wengi. Alikuwa mkimbizi kwa miaka mingi na watoto wake kadhaa walikuwa waasi. Lakini katika hayo yote alijua kwamba Mungu angemwitikia alipomuomba. Alijua kwa hakika Mungu wake angemtetea na kumpigania. Hata aliposongwa na kero za maisha, Daudi alikimbilia Mungu kabla hajatafuta shauri ya mtu yoyote mwingine. Daudi alikuwa na hakika kwamba Mungu angemjibu. Alikuwa na hakika hii kwa kuwa yeye alimwamini Mungu wake kabisa. Pia alimtii. Kumbuka hapo alipomwambia Mungu, ingawa unauchunguza moyo wangu na kunikagua usiku, ingawa umenijaribu, hautaona chochote. Nimeamua kwamba kinywa changu hakitatenda dhambi. Daudi aliishi maisha yaliyo safi kwa sababu alimwamini Mungu, alimpenda na alimheshimu. Mpendwa, unaposongwa wewe unaenda kwa nani kwanza? Ni rahisi kukimbilia ndugu au rafiki, ila Mungu hutaka umkimbilie. Ukiwa na shida leo, usiende kwa mtu mwingine kwanza. Umwite Bwana. Ukisumbukiwa na kulemewa na mzigo, uende kwa Yesu. Katika Yesu unaweza kuwekwa safi. Unaweza kupata msaada na usalama. Lakini kama Yesu ni Mwokozi wako, kabla hujamkimbilia, chunguza hali ya maisha yako. Yesu alikuwa na shida na waumini wa kanisa la Laodikia. Yeye aliwashtaki kwamba matendo yao yalikuwa ya vuguvugu, yaani hayakuwa na joto wala baridi, yaani hawakumtii Mungu. Ndio walifanya matendo, lakini sio kutoka katika mioyo safi. Hata Yesu alichoshwa nao mno, mpaka alisema, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Sikiliza onyo hapo. Mungu anaona hali ya moyo wako, na kama wewe unadai kuwa Mkristo ila moyo wako ni chafu, unafanana na waumini wa kanisa hili. Je, uko tayari kuongea na Mungu? Yakobo 4:3 inasema, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mungu hataruhusu tamaa zetu wala dhambi zetu kupingana na utukufu wake. Pengine leo umesongwa na makero, mpendwa, utamuita nani kukusaidia? Maombi ya leo. Mungu, tunakuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Mungu hapa mahali tupo. Tuumbie mioyo misafi na kufanya upya na kuthibiti roho zetu. Bwana wetu, maisha si rahisi, lakini tunapopatwa na ugumu, tusaidie kukuita wewe kwanza, kwa imani na uhakika kwamba wewe unasikia maombi ya wenye haki. Tunakushukuru kwa yote, hasa kwa Yesu Kristo ambaye ametulipia gharama ya deni zetu za dhambi. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu.
Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.